Bwana Yesu Kristo asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ndugu yangu mpendwa, kuna mambo ambayo Roho wa Mungu amenitia mchana wa leo. Nilikuwa natafuta ni share kama kanisa. Ndugu yangu, kuna mambo alinionyesha, mambo ambayo 6 au 7 ambayo sisi Wakristo, makuhani, manabii, watumishi wa Mungu wote lazima wafanye ili tulete revival, tulete uamsho. Maana kwanza ya uamsho ni nini? Lazima watu waelewe maana ya uamsho. Uamsho ni kitu ambayo kimekufa, ni kitu ambayo kilikuwa na uzima, sasa hakina tena uzima, kimekufa. Njo maana yake ya uamsho, njo maana yake ya revival. Sasa tuko tunatafuta to revive again, mkiingereza ni revival, tulete uamsho tena, tukiamshe kile kitu ambayo kimekufa. Lakini kuna mambo lazima tufanye, ndugu yangu mpendwa, ili kuamsha kile kitu ambayo kimekufa, tukirudishe kiwe na uzima. Ndio maana watu wanasemaka revival, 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 uamsho, uamsho. Sasa ili kanisa iwe na uamsho, ili kanisa ulete uamsho, kuna mambo 7 au 6 yenyewe naweza kukuonesha ndugu yangu, ambayo Roho wa Mungu amenizungumzia akanambia niambie kanisa. Kitu cha kwanza, watu warudi kwenye msingi wa neno la Mungu, kwenye mafundisho, kwenye foundation ya Word of God. Sababu Biblia inatuambia katika maandiko ya Waefeso sura ya 2 mstari wa 20 mpaka 22 inatuambia mumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, naye Kristu Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Sasa ni lazima watu warudi msingi wa neno la Mungu. Neno la Mungu leo watu hawataki. Watu wameacha neno la Mungu. Ukiangalia leo neno la Mungu haliko wingi sana ndani ya makanisa. Matumishi ya Mungu hawafundishi tena neno la Mungu wa ukweli. Neno la Mungu wamelitwist. Ni lazima turudi kwenye msingi wa neno la Mungu. Kama watu hawarudi kwenye msingi wa neno la Mungu, ndugu yangu mpendwa, na katika maandiko ya Matendo sura ya 2 mstari wa 41 mpaka 42 inatuambia, nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000, wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na katika kusali. Ni lazima watu warudi msingi wa neno la Mungu, foundation of word of God. Kama sio hivyo, hakuna uamsho watu wataletaga. Uamsho hautakuwaka kama watu warudishi msingi wa neno la Mungu. Msingi wa neno la Mungu watu wameliacha. Hakuna tena neno la Mungu leo la ukweli ndani ya makanisa. Neno hawafundishi, watu hawatembelei tena neno. Acha nikuoneshe kitu kingine, watu na waishi maisha matakatifu. Kama watu hawaishi utakatifu, kama watumishi hawakemee ndani ya kanisa, hakutakuwa revival. Ni lazima watu wakemee, watumishi wakemee zambi. Watu wakifanya zambi ndani ya kanisa, mtumishi akifanya ndani ya kanisa zambi, bamutenge. Zamani walikuwa wakifanya zambi, watumishi walikuwa wakifanya kazi, walikuwa wanawatengaka. Lazima watu watengwe ndani ya kanisa. Mtumishi akitengwa, leo watu biko wanaogopa watumishi kuwatenga, sababu watumishi ni juu ni watumishi, baaskofu, sijui aposto, sijui nini. Lazima watu watengwe. Mwimbaji akitenda zambi, wakijua kama kuna zambi ametenda, mumutenge. Tenga ule mwimbaji, tenga ule shemazi. Mkristo wote akifanya kazi zambi asikanyage kumazapao, atengwe. Njoo mtaleta revival. Kama zambi ingali natawala ndani ya kanisa, watu hawataki kuishi maisha utakatifu, hakuna revival watu wataletaka. Ni lazima watenge benye biko wanatenda zambi. Tenga mtumishi akwe askofu, akwe na pete gani, atengwe. Juu Biblia inasema katika maandiko ya First Peter chapter 1 verse 15 to 16 inatuambia seme, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mutakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Mungu anatembea na watakatifu, na hakuna gisi mtaleta revival kama hamuko watakatifu. Ni lazima watu wakuwe watakatifu, ni lazima watu watembee ndani ya utakatifu. Zambi ikemewe, bahubiri zambi. Lakini leo angalie watumishi hawahubiri tena zambi, hawahubiri watu wache zambi.
Abahubiri watu wase, juu banaogopa, juu basikimbize banani basikimbize Bakristo. Basikimbize Bakristo, Bakristo wasikimbie mkanisa. Sasa revival takuyaga aye wakati watu hawataki kuhubiri, batumishi abahubiri zambi, abakemei zambi ndani ya kanisa, hakuna revival mtaletaka. Hamuna, itakuwa ni michezo, makomedi tu makanisa. Na makomedi itoke mu makanisa. Makanisa mingi ziko makomedi ndani ya kanisa, bameingiza machafuko ndani ya kanisa, bameingiza komedi ndani ya kanisa. Ni lazima mkemee ile mambo ya makomedi iko ndani ya kanisa, mabefte wanatia mu makanisa. Mazababu ya Mungu kila mtu wote anaikanyaga. Zamani watu walikuwa wakifanya zambi, hakuna walikuwa wanaingiaga pale kwa madhabahu. Hakuna. Bakemee zambi, baache michezo michezo, baache makomedi ndani ya kanisa, njoo mtaleta revival. Kama sio hivyo, hakuna revival, mtabakia hivyo hivyo, kanisa litabakia hivyo hivyo, ni michezo. Na kingine kitu, baombe nguvu za Mungu, uwepo wa Mungu wamrudishe mkanisa. Na Roho Mtakatifu, washamfukuza Roho Mtakatifu. Kanisa la leo hakuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu walimfukuza, haiko tena mu makanisa, ametoka makanisa. Batumishi wengi habana Roho Mtakatifu, bamemkufuru Roho Mtakatifu, bamemuasi Roho Mtakatifu, hawataki kumsikia Roho Mtakatifu, banamfungia masikio Roho Mtakatifu, anasema nao namna gisi yote, lakini hawataki kuongea na Roho Mtakatifu. Bamurudishe Roho Mtakatifu mkanisa. Mkanisa hamuna Roho Mtakatifu tena. Makanisa mingi habana Roho Mtakatifu, watumishi wengi habana Roho Mtakatifu, Bakristo wengi habana Roho Mtakatifu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28 mpaka 32. Tusikie neno la Mungu inatuambia nini. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume na kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataota maono. Tena juu ya watumishi wetu wanaume kwa wanawake, katika siku ile zile nitamimina roho yangu. Kama hakuna Roho Mtakatifu mkanisa, ni bure. Kanisa bila Roho Mtakatifu ni madhehebu. Lazima watu waitishe Roho Mtakatifu, wamrudishe Roho Mtakatifu. Uwepo wa Mungu umetoka ndani ya kanisa. Wakati Roho Mtakatifu haiko ndani ya kanisa, hapata kuwa uwepo wa Mungu. Roho Mtakatifu ndio anataka uwepo, anataka nguvu, anointing. Anakuwaga anahudumia watumishi, anawajaza nguvu usiku na mchana. Kama sio hivyo, revival mtailetaka. Hakuna revival itakuwa mkanisa. Zile revival mnasikianga revival movement, uamsho, tunaleta uamsho. Hapana, kama watu hawakerebishi hivi vitu, kama batumishi hawakerebishi hivi vitu, na kuambia ndani ya kanisa hakuna revival, watu kuishi maisha utakatifu. Lazima kemea ile zambi, fukuza ile zambi, mumurudishe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu wamemtupa, wamemwacha. Roho Mtakatifu wanamkufuru. Roho Mtakatifu hawamusikiaki tena, akiwaonya hawataki kusikia. Kanisa leo, Mungu awahurumie na kusamee kanisa. Angalia, mnahitaji uwepo, mnahitaji anointing, mnahitaji the power of God. Kama hamuna anointing, mnafikiri mtaleta revival? Revival itakuwa kama hamuna anointing. Katika maandiko ya Matendo sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 4 inatuambia anointing, we need the power, the anointing of God. Mungu alituambia hatatuacha peke yetu, atatuachia msaidizi. Sasa utafanya kazi ya Mungu, mtaleta revival hai hamuna msaidizi. Lazima mnahitaji msaidizi ambayo ni anointing, ni power of God. Na mwenye analetaga anointing, mwenye anaponeshaga magonjwa, mwenye anafungulaka watu, mwenye anatoshaka mapepo, watu wanafungwa kuwafungula ni Roho Mtakatifu. Lakini sasa kanisa, Roho Mtakatifu mumemfukuza. Sasa Mungu anasema hivi, mumurudishe Roho Mtakatifu, arudie mkanisa ili awajaze nguvu, awajaze uwezo, awajaze mamlaka, ili mwende kufanya nini? Kuleta revival. Roho Mtakatifu njoo anatembeaka, anatembea, anataka revival mkanisa dunia mzima. Ni Roho Mtakatifu, hamutaweza kwa nguvu zenu, sio uwezo wenu, sio mamlaka yenu, batumishi, banabii, sijui maskofu. Mungu awasaidie, awasaidie. Lazima mulete revival, mumrudishe Roho Mtakatifu arudie. Mwache kumuasi wakati akisema, mwache kumkufuru, mwache kumkufuru. Wakati mwingine kuna anabatumia manabii, anawatumia watumishi, anawatumia, anasema nabo kupitia njia zote, lakini watu wanafunga masikio yao. Mumrudishe Roho Mtakatifu, kama sio hivyo hakuna revival mtaleta. Wakristo waitike wamerudi nyuma, waitike kama wameanguka. They have to accept that bali backslide, balianguka nyuma. Wakristo wengi wakwagi wanaitika, wanakubali. Batumishi wakianguka, atukimwambia wewe rudi, anakwambia mie nakwambia bako na maverse. Bakristo wa mingi wamegeuka michanga ya bahari. Biblia inasema nini?
Biblia inatuambia seme hivi, chumvi kama haina tena utamu, batakamata chumvi watafanya nini? Bataitupa, baanze kuikanyaga kanyaga. Baikanyaga, bakisha ikanyaga ile chumvi inakuwa inauma, inaumiza. Wakati kigeuka ile chumvi inageuka ni mchanga. Leo hii Bakristo wamekuwa mchanga wa kuuma. Ukimwambia kutoka muzambi, anakuambia uko na ni hukumu. Ni lazima waitike, wakubali kama wamerudi nyuma. Tena lazima watu waombe, wamulilie Mungu, wamsogelee Mungu kwa kufunga na kulia na kuomba na kuomboleza, bavae magunia. Njoo mutaleta revive. Revival mutaileta kukinywa. Revival muwezi, haiwezekani. Mimi nasikiaga oh revival movement, sijui nini. Hakuna cha revival mtaletaga. Hakuna. Biblia inatuambia nini? Second Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Inatuambia nini? Acha nikusomee ndani ya Biblia usikie neno la Mungu inatuambia nini? Inatuambia ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso wangu na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao. Mungu anahitaji twende tumsogelee, tumulilie, tumuoneshe gisi kanisa lishakufa, tumuoneshe gisi kanisa inakufa, tumulilie katika kufunga, batu bafunge, bawe watu wa maombi, baku wa kufunga na kuomba na kumulilia Mungu na kuomboleza na kuvaa magunia. Na Yoeli sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 17 inaongea hivyo. Revival hamutaileta, revival haiwezekani, revival haiwezi kuya, haiwezi kuya. Nakwambia revival ni kitu cha kilikufa. Mnahitaji mkifufule tena, kifufuke, mfufule vitu vimesha kufa. Kanisa la Mungu limekufa, kanisa la Mungu limejaa machafuko. Na bakemeye ile maimani potevu iko ndani ya kanisa. Maimani, ma prosperity gospel, waitoshe vile vyote, ndio mtaleta revival. Baache kuhubiri mahubiri ya kubarikiwa, kuinuliwa, bacha watumishi wahubiri juu ya zambi na kukemea zambi. Batumishi wahubiri juu ya kuishi maisha utakatifu, wafundishe utakatifu, warudi neno la Mungu. Pale ndio patakuwa revival. Batu waitike, wageuzwe. Batu waitike, ba renew the friends, bapatie, babape tena nguvu, baitike bapewe nguvu, baitike kama wameanguka, bajazwe nguvu. Unajua kanisa likikufa, wakati kanisa likikufa, watu hawakuwagi na nguvu, wanapotezaga nguvu sababu ya masumbufu ya dunia, kwa sababu ya mambo mingi ya dunia. Ni lazima watu waitike, wageuzwe. Katika Isaya sura 40 mstari wa 13, mupewe nguvu, nguvu mpya. Revival mtaileta kama hamuna nguvu. Mnahitaji nguvu za mpya, nguvu za Mungu kwa kuleta revival. Revival mwezi kuleta mujina, revival mwezi kuleta mwele mamiziki yenu mko unapiga piga. Na bakerebishe katika Isaya nguvu za Mungu. Tunahitaji nguvu za kiroho. Tunahitaji anointing, the power of God to renew. Batujaze nguvu tena Mungu. Katika Isaya sura ya 40 mstari wa 13 utasoma ndugu yangu, utasikia. Na mkemeye ile mamiziki ya dunia, maluyenge ya dunia, ile maluyenge ya dunia. Mkemeye ile mamiziki yenye mastaili ya miziki ya ulimwengu imeingia mkanisa. Angalia mastaili, angalia midundiko, ile saundi za ulimwengu zimeshaingia mkanisa, madanse za ulimwengu, madanse ya watu wa giza, banatosha mugiza, banawapatia, njoo wanaleta mkanisa. Leo angalia kanisa gisi iko, madanse zenye ziko zinapigwa mkanisa, madanse watu biko namchezea Mungu kumkatia viuno. Sasa mtaletaka revival hai? Kemea hiyo madanse ziko mkanisa, mukizikemea hizo madanse, mukizikemea hizo zile madanse zile masaundi, ile mamiziki ya ulimwengu, ile masaundi ya ulimwengu, ile madanse zenye biko nacheza ulimwengu, bako wanaleta mkanisa, hamutaletaka revival. Hakuna revival itakuwaka. Kanisa itaendelea kukufa vile vile mpaka siku Yesu atakuya, atawakuta vile vile na madanse zenu za ulimwengu na midundiko yenu na masaundi na kumkatia Mungu viuno na kumchezea Mungu. Hakuna revival. Mimi naangaliaga watu wasema revival movement leo ni konsere ya kuleta uamusho. Uangalie mavazi yao na mkemee na mavazi na wanamke wenu, mujisitiri wanawake, batumishi mkemee wanamke, bajisitiri, bavale mzuri, baachane na mambo ya dunia, baachane na vitu vya dunia, bavale mzuri, bajisitiri mbele ya Mungu. Wanawake wajisitiri, mkemeye, mkemeye banawake. Hakuna tofauti leo batu wa dunia.
na watu wa ulimwengu. Sasa mutaletaka revival hai, munafanana kwanza na wale wa dunia. Sasa revival mtaleteni, mutahubiri kwanza mtu wa dunia aye. We peke kwanza unafanana mtu wa dunia, unamfanana mtu wa dunia avae vitu vya dunia na wewe uvae. Utakia kumwambia revival, uamsho hakuna. Batumishi mkemee mavazi yenye wanavaaga wanawake ndani ya kanisa, mivalio yao. Banawake wajisitili, baache mwenendo, waache kufanana na dunia. Revival haiwezi kuya. Hakuna revival, revival ya kuwa. Kanisa la Mungu limechafuka, ni huzuni. Na watu mwache budhaifu, buvivu kumtumikia Mungu kwa masababu batumishi wa Mungu bamurudirie Mungu kwa kazi yenye aliwaita, bamurudirie, bafanye kazi ya Mungu, batie priorite kazi ya Mungu. Lakini leo kazi ya Mungu bana izoea. Kazi ya Mungu leo Mungu biko wanamchezea. Leo ya Mungu leo kazi ya Mungu bana nani ba, Mungu anafanya kazi ya Mungu na budhaifu. Wakati watu wakifanya kazi ya Mungu na budhaifu, hakuna revival. No revival. Revival itakuwaka. Lakini wakati mkifanya kazi ya Mungu kwa bidii, mnamtumikia katika roho na ukweli, mnatia priorite. Lakini leo watu wiko wanatia priorite mambo ya dunia, vitu vya dunia, anasa za ulimwengu, masumbufu ya dunia inabasumbua mpaka kwenye unakutana kazi ya Mungu wanafanya na budhaifu. Mkifanya kazi ya Mungu na udhaifu, mwende katika maandiko ya Waebrania sura ya 5 mstari wa 11 na 14, iko pale inaongea. Na 2 Timothy chapter 1 verse 6 inasema mutie priorite kazi ya Mungu, mufanye kazi ya Mungu kwanza, mutie mbele pale ndio mtaleta revival. Lakini kila mtu wote anafanya kazi ya Mungu kwa masababu sababu Mungu amemzoea. Kazi ya Mungu ibakie pale. Kwanza. Lakini wanaenda kwanza vitu vya dunia. Mungu aturumie. Revival hamwezi kuileta hivi hivi. Mukemee ile maimani za mafuta, maimani za machumvi, ile maimani zile maimani za upotevu, zile maimani zenye bameingiza na miungu ya kigeni. Fukuza ile miungu ya kigeni, ile miungu ya kigeni mfukuze ndani ya kanisa, njoo mtaleta revival. Kama sio hivyo ni vigumu sana watu wataleta revival. Revival ya kuwaka mkanisa ni makanisa madogo sana njoo iko na revival, kanisa madogo. Acha nikoneshe. Sikia Biblia inatuambia seme katika maandiko ya nini? Wafalme wa pili sura ya 22 mpaka 10 mpaka 20. Tutaangalia habari ya mtu alikuwa anaitwa Mfalme Yosia. Biblia inasema Mfalme Yosia balimuletea kitabu, bakamusomea kitabu cha Torati. Kitabu kilikuwa kinaishi katika madhabahu ya Mungu, kilikuwa kinaishi katika nyumba ya Mungu. Wakati balimuletea, ilikuwa ni bakamuletea bakamusomea kumasikio ya Mfalme Yosia. Wakati yenye alisoma kile kitabu, Yosia kasikia kile kitabu kilikuwa ndani laana na baraka. Ni kitabu, ni neno la Mungu ambayo neno yenye Mungu alimpatia Moize akaiandika ili apatie wana wa Israeli wakati wakimwacha Mungu, wakati hawamsikii Mungu, wakati wakienda kuabudu miungu, wakati waenda kuabudu miungu mingine, kuna mambo, kuna laana zenye zitawapata. Yosia mfalme wakati walimsomea akasikia hiyo kitabu, Biblia inasema Yosia alivua manguo yake. Yosia akafanya nini? Akavula manguo yake. Yosia akakasirika, Yosia akalala chini, Yosia akalalamika, Yosia boga bukamwingia ndani yake. Mfalme Yosia akasikia uoga. Mfalme Yosia pale pale akapita anamwambia watumishi wake, akamwambia mwende haraka sana, mwende mtafute nabii. Biblia inasema wakaenda kwa nabii mwanamke. Ule mwanabii mwanamke wakati walimwendea, Mfalme Yosia alimwambia mwende mtuambie tufanye nini. Wakati walifika kule, Biblia inasema Yosia ule mwanamke nabii Mungu akamwambia, Mungu ameona Yosia, sababu wewe umetupa watu na ukavua manguo zako wakati walikusomea kitabu na ukasikia mambo yenye iko ndani ya Torati mwa hicho kitabu, mambo roho ikakuluma, kisha ukakuya kutafuta Mungu aseme nini juu ya hii mambo yenye ilitupata. Sikia nikwambie, Mungu akamwambia Yosia, weye Yosia, weye jiendee yako, utazikwa mkaburi ya mzuri. Hizi laana Yosia hazitakupata, hazitakupata Yosia, utazikwa kaburi ya mzuri na utakufa mzuri na ufalme wako utadumu. Biblia inasema nini? Yosia alifanya nini? Akaita wana wa Israeli. Wakati aliwaita akaambia, sikieni waambie, mimi tangu leo nafanya agano na Mungu. Mimi tangu leo nitamtumikia Mungu na nyumba yangu. Ndamfanyia Mungu kazi. Nafanya agano mweye. Akamwambia mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu.
Kisha Biblia inasema Mfalme Yosia akaambia wana wa Israeli, akawaambia mwende mkamate ile mamiungu yenu yote. Wana wa Israeli walikuwa na miungu ya Bali, walikuwa na miungu ya Athena mwanamke, walikuwa na miungu ya jua, walikuwa na miungu sijui nini, miungu ya banaamini majeshi ya mbinguni, walikuwa waliabudu wakamwasi Mungu. Lakini sikia nikwambie, Mfalme Yosia akawaambia, mkamate ile miungu yenu, mkamate mwichome. Biblia inasema wana wa Israeli walitubu. Mosia aliwaambia mutubu sababu laana iko juu yenu. Wakatubu, wakaenda wakamata ile miungu wakaichoma, wakaiteketeza. Yosia akakamata ile majivu ya ile miungu akaitupa, kwenda kuitupa mbali, miungu ikatoshewa. Akaambia mwende mkamate na mazababu zenu za hizo miungu yenu mubomole. Yosia, mfalme Yosia alibomola ile miungu yote ya wana wa Israeli, mazababu yao yenye ilikuwa kule mwile nchi walikuwa emo, walikuwa wanaabudu, bakabomola mazabau. Na akasema, akatosha amri, kamata wale wafalme wote muwaue, bale makuhani wa hiyo miungu yenu muwaue. Njoo gisi walifanya. Biblia inasema walifanya wakatubu. Unaona, kitu cha kwanza chenye Yosia alifanya, Biblia inasema seme akamwambia na mufanye Pasaka. Walifanya Pasaka kubwa, Pasaka yenyewe ya kuwaka hata mwanzo wa Pasaka ilianziaka mpaka gisi bali bakafika kumfalme Yosia. Hapa kuwaka Pasaka ya kubwa kama hiyo, bakamrudilia Mungu, bakacha miungu yao, bakacha vitu vyao. Sikia nikwambie, kitu cha kwanza ndugu yangu, mfalme Yosia alifanya watu wa kufanya nini? Kusoma Biblia. Alibasomea neno la Mungu, Torati. Ndio maana nilikwambia rudi mumusingi wa neno la Mungu. Kupitia kusikia neno la Mungu, kusikia Biblia, kurudia msingi wa neno la Mungu. Walisikia wana wa Israeli, wakasikia ile Torati, wakasikia ile mambo, zile laana zilikuwa zinaandikwa ndani ya kitabu cha Torati, wakatubu. Kingine kitu akawasukuma wende mutoba, wakaingia mutoba. Mfalme Yosia wakaingia mutoba. Nasi tunahitaji toba, gisi nikwambia. Ingine kitu aliwafanya watu watengeneze, nasi tunahitaji kutengeneza, tumulilie Mungu, tufanye agano na Mungu. Na akawaambia tena wamurudilie, na wakafanya agano tena na Mungu. Vile vile Yosia ndio kisa alifanya. Na kingine kitu akaambia dunia mzima watu wamujengee Mungu mazabau tena mapya, bakamujengea. Lazima na sisi tumjengee Mungu, ndio tutaleta revival. Revival haitakuya kama hamumjengee Mungu mazababu tena, mufukuze ile miungu iko mkanisa. Kanisa la Mungu muko miungu mule mkanisa, mule mazababu ya Mungu, shetani ameikala. Wakati bi uchafu uchafu ukiingia, hiyo mama imani zenu za machumvi, maimani zenu za mafuta, maimani zenu sijui za kuvala manguo meupe, sijui watu wavale sasa Mungu alibambiaga mkuu mnavale manguo. Sikia nikwambie, kama mubikemee hivyo vitu, mubikemee mkanisa, nakwambia kanisa hakuna revival mtaleta. Lazima vile vikemewe. Imani potevu ikemewe, kuamini chumvi, kuamini mafuta, kuamini vitu vya physical. Mungu hatumikage na hivyo vitu. Vile ni mamiungu. Alibambia muachane na miungu yenu, muachane na miungu, kama sio hivyo ni laana. Ndugu yangu, revival mtaileta kama muachane na hiyo miungu. Kufukuza hiyo miungu yenyewe iko ndani ya kanisa, kufukuza hiyo miungu yenyewe inaikala mkanisa, hamutaleta revival. Revival itakuwa lazima mkemee, watumishi wakemee, bakerebishe, bakemee hiyo manani maimani yao potevu, maimani yenyewe imeingia mkanisa, mazababu wa miungu imeingia mkanisa. Wakati watu wakikubali kukubali mafuta, machumvi ni mamiungu. Hiyo ni miungu, watu wiko wanaabudu, banaamini kama hii mafuta ndio itakupona, banaamini chumvi ndio itakupona, banaamini sema hii manguo hii ndio Mungu alituambia tukue tunavala manguo meupe, ndio watu wanavala kama manguo meupe. Mungu alikwambia kama Mungu anakuwa manguo meupe. Mwewe manguo sema Mungu aliambia tuvale hii, ndio Mungu iko ndani. Au hii manguo ndio mko nguvu za Mungu. Mungu aturumie. Hii vitu yote kama mubikerebishe, hakuna revival itakuwa. Kanisa la Mungu itaendelea kukufa. Revival ya kuwaka. Siku revival itakuwaka, na kwambia mtu na watu watapona. Leo kama unaona watu hawaponi, sababu Roho Mtakatifu mlimfukuza. Roho Mtakatifu si ndio anaponeshaka watu, anafungulaka watu, kuwatosha watu mapepo, kuwafungua, kuwatosha mwa prison ya shetani, mwa minyororo za shetani. Lakini kama mfanye hivyo, hakuna revival itakuwaka. Revival ya kuwaka, siku revival itakuwa, mtasikia revival. We mtu mmoja unaweza kuleta revival dunia mzima. Kama ukikubali kutii maneno yenyewe niko nakwambia leo, utaleta revival dunia mzima. Dunia mzima. Mungu aturumie.
Kanisa la Mungu limekufa, iko naangalia gisi kanisa limenunua kwa gharama kubwa. Yesu anaangalia gisi kanisa lake limekufa, watumishi balishaacha kazi yake. Machukizo ndio najamu kanisa, buchafu, buchafu, wanyang'anyi ndio wanalala mu madhabahu ya Mungu. Mungu atuhurumie na tusamee. Revival haya kuyaka ni kanisa kidogo sana ndio wametry kuleta revival. Siku revival itakuwaka vile vitu hata vitaonekanaka. Mtaona watu wanapona, vipofu, biwete. Zamani za kale watu walikuwa wanapona, biwete walikuwa wanatembea. Leo hakuna miracle. There's no miracle anymore. No. Miracle ya leo ni ma fake miracle. Fake miracle. Na njoo yenye watu wanapenda. Angalia watu wanajaga kwenye fiko miracle banayala. Mungu ahurumie wanadamu. Basi njoo hivyo. Njoo yenye Mungu alinionyesha. Aseme revival. Revival kama mnataka kuileta, ni lazima vitu vikerebishwe ndani ya kanisa. Batu wajae nguvu, batu warudishe Roho Mtakatifu. Mwache kumfukuza Roho Mtakatifu, mwemfukuza. Holy Spirit is not there in the church anymore. Mungu atuhurumie na tusaidie. Basi Mungu akusaidie. Njoo neno nisikie Roho wa Mungu ananiambia leo mchana wa leo kunizungumzia, akanionyesha hii mambo kama watu hawaifanyi hakuna revival. Kanisa litaendelea kukufa na Yesu siku atakuya tabakuta vile vile na tabalomba damu ya watu wengi sana. Damu ya watu wengi, watumishi wengi wataombewa. Nakwambia Mungu anasema nini? Anasema mimi nikikulomba roho ya wale watu, nikamwambia wewe ndio wahubiri, ukikataa kuwahubiri, takuinda ewana. Takulomba damu yako. Mie hakuna damu ya mtu Mungu atanilombaka. Mimi nasemaka. Mimi ni sauti ya nyikani. Fata usifate. Kama utabakia muzambi muendelee. Kama mtabakia Biblia sana natuambia, ukitaka kubakia muzambi baki muzambi na uishi kabisa na uzame. Lakini ujue wewe utakuwa kuni, kuni ya Jehenamu. Mungu atuhurumie na kutusaidia. Watu hawasikiaki. Kibambia hawasikii. Bashafungwa. Ndio maana Biblia inasema sasa hivi wanafungwa, wanasikia kina wasikiji. Mungu atuhurumie. Revival gani mnaleta? Mkanisa mko unaleta mamiziki mwa ya ajabu, mamidundiko. Angalia mkanisa ya Mungu watu kukata viuno. Leo ni makomedi, mahistoire tu makomedi, hakuna neno la Mungu. Makomedi tu ndio inajaa mkanisa. Makomedi, mabefte, mapati, mapatipati, mafetefete. Batu hao, mafetefete utawaona. Batasimama makini vitu vya neno la Mungu. Kazi maombi hawakuwagi nayo, kufunga hawakuwaki, batu hawafungaki. Batu maombi. Yo Yesu Kristo, Mungu wa majeshi. Bwana majeshi, hurumia kanisa lako kweli. Huruma na huzuni sana. Mungu anaangalia, Yesu anaangalia kanisa lake gisa lilikufia. Lakini watu wiko tu. Mungu akusaidie. Basi acha niombe kanisa. Bwana nakuya mbele zako, ninaacha kanisa lako. Yesu, amusha watu wataleta revival. Watu wa kweli. Watu wataishi maisha ya utakatifu. Watu watatoka muzambi, watachana na zambi. Watu watachana na vitu vya dunia. Watu watachana na mambo ya ulimwengu, watashika neno lako, watarudia mumusingi wa neno la Mungu. Amusha revival, amusha. Baba ulisema watoto wako wanasikia sauti yako, simamisha watoto wako wasimame, walete revival. Najua mtu mmoja tu unaweza kumtengeneza Bwana, ukamfanya na kaleta revival dunia mzima, mataifa mzima. Baba yangu, nakuomba amusha maroho za watoto yako. Amusha Baba, kona kwa kona duniani mzima, ingia. Tunamhitaji Roho Mtakatifu aingie tena. Amusha wajaze watu nguvu, amusha wajaze watu uwepo wako, mamlaka yako, uwepo wa Roho Mtakatifu, nguvu za Mtu Mtakatifu, anointing, wa anointing tena, watumishi wajaze. Mungu tusichoke. Nami ni anointing, niendelee kusema, sitachoka. Mimi ni sauti tu ya nyikani, taendelea kulalamika na kusema sitachoka. Bwana, nijaze nguvu zako na mamlaka yako ya kuendelea kufanya hii kazi, ili siku itakuwa kuchukua kanisa lako unikute tayari. Baba nakushukuru, asante. Mungu awabariki.